Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya afya. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Katika Medicounter ya leo hii tunazungumzia swala zima la nyama za pua kwa watoto. Na kwa kuzungumzia mada hii tunaye hapa Dr. Focus Cyprian ambaye anapatikana Qualitas hospitali ambayo ipo Kigamboni, karibu kabisa na mtaa wa Chagani, ambapo yeye atatufahamisha kwa ndani kabisa nyama za pua ni nini, kazi za pua ni zipi, lakini pia mzazi utajuaje ya kuwa mtoto wako ana nyama za pua, dalili zipi ukiziona unajua mwanao ana shida ya nyama za pua, matibabu yake na vitu vingine vyote vinavyohusiana na swala zima la nyama za pua. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi katika mada yetu hii ya siku ya leo.
So nyama za pua au tunaziita tezi za pua au kitaalamu tunaziita ni adenoid hypertrophy. So hizi ni tezi ambazo ziko nyuma kabisa ya pua ambazo kimsingi mtoto anazaliwa nazo na ni sehemu ya kinga ya mwili kwenye maeneo ya koo. Kwa hiyo zinakuwa zinapambana na maambukizi yanayotokea kwenye maeneo ya koo. Kwa hiyo hizi tezi ni moja ya grupu za tezi ambazo ziko kwenye koo la binadamu. Kwenye koo la binadamu kuna grupu nne za tezi. Mojawapo zikiwa hizo ambazo ni tezi za nyuma ya pua ambazo tunaita nyama za pua. Lakini pia kuna tezi zingine, kuna grupu nyingine ya tezi tunaziita ni tonsils au maarufu kama mafindofindo, ambazo ukiangalia kwenye kinywa cha binadamu utaziona ziko pembeni, kushoto na kulia. Grupu lingine ni la tezi ni grupu ambalo tunaita ni lingual tonsils ambazo hizi ziko sehemu ya nyuma ya ulimi. Lakini pia kuna grupu lingine la tezi ambalo liko kwenye koo ambalo sasa hili linapatikana kwenye kuta za pembeni za koo ambao tunaita ni tubal tonsils. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hizi tezi ni sehemu ya koo kimsingi. Kwa tatizo litakuja kama hizi tezi zikiwa kubwa kuliko kawaida ambazo zinaleta changamoto kwenye suala zima la upumuaji, lakini pia zinaweza zikaathiri mfumo wa masikio pamoja na sehemu mbalimbali za mwili.
Sawa, tofauti sasa kati ya hizi nyama za pua na mafindofindo.
Mafindofindo hizi ni tezi ambazo tunaziita ni palatine tonsils ambazo ziko mbili, kushoto na kulia, nyuma ya kinywa. Lakini hizi tezi za pua, hizi ni tezi ambazo ziko nyuma ya pua. Kwa hiyo kuna tezi ziko nyuma ya pua, lakini mafindofindo yako nyuma ya kinywa na yako upande mbili. Na kimsingi hizi mafindofindo zenyewe zinakuwa na mashimo marefu, tunaita ni crypts. Mashimo marefu ukilinganisha na zile ambazo mashimo ambayo yanapatikana kwenye nyama za pua ambayo tunaita ni adenoids. Na
Sawa, umesema kwamba hizi nyama za pua watoto wanazaliwa nazo, lakini shida inakuja kama ambapo zikiongezeka kuliko kawaida. Nini sasa inasababisha mpaka hizi nyama za pua zinaongezeka kuliko kawaida na zinaleta tatizo?
kwa kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea changamoto ya hizi tezi za pua kuwa kubwa. Sababu ya kwanza ambayo ni kubwa zaidi ni maambukizi ya mara kwa mara ya maeneo ya koo na maeneo ya pua. So maambukizi ambayo yanaweza kusababishwa na kuna aina mbalimbali za virusi ambao wanashambulia maeneo ya pua, lakini sehemu ya juu ya upumuaji. Lakini pia kuna bakteria wanashambulia hayo maeneo. Kwa kama mtoto anapata maambukizi ya mara kwa mara, zile tezi kwa sababu kazi yake ni kupambana na maambukizi zinakuwa zinafanya zinavimba. Lakini pia maambukizi ya fungus maeneo ya koo pia huwa yanapelekea hizo tezi kuwa kubwa. Lakini kuna sababu zingine ambazo sio za kimaambukizi. Kwa mfano tatizo la mzio au tunaita ni allergy ya pua. So kwa watoto ambao wanapata allergy, ambao wanapata mafua ya mara kwa mara, wanapata miwasho puani, huwa pia inatengeneza mzio kwenye hizo tezi. Kwa hizo tezi zina react kwa kuvimba. Kwa mwisho wa siku zinakuwa kubwa, zinaleta changamoto ya upumuaji. Lakini pia kuna sababu tunasema ni gastroesophageal reflux. Hii ni tatizo la tindikali kutoka tumboni kupanda juu kwenye koo. Ikifika kwenye koo inatengeneza reaction kwenye zile tezi, kisha zile tezi zinakuwa kubwa afu zinaleta tatizo kwenye mfumo wa upumuaji.
Lakini kitu kingine ni ambacho kinaweza kikapelekea hiyo changamoto ni kwa watoto ambao wanakaa na wazazi ambao wanavuta sigara. So moshi wa sigara unakuwa kama tunasema tunaita irritants kwa kitaalamu. Unaleta miwasho kwenye maeneo ya pua na koo. Kwa kufanya hivyo unapelekea hizo tezi zinakuwa kubwa, pia zinaleta changamoto kwenye mfumo wa upumuaji. Lakini sasa kwa watu wazima, sasa kwa mtu mzima akiwa na hizo tezi ambazo kimsingi hatutegemea awe na hizo tezi. Kwa mtu mzima akiwa na hizo tezi, maana yake inakuwa ni kiashiria cha saratani ya koo au tunaita lymphoma kwa kitaalamu.
Umesema kwamba maambukizi ya mara kwa mara, mfano mafua ya muda mrefu, lakini pia watoto wengine wakipata mafua wanapata na kikohozi. Je, na yenyewe kikohozi labda cha mara kwa mara hakiwezi kuchangia mtoto akapata nyama za pua?
Kimsingi kikohozi cha mara kwa mara kinaweza kikapelekea nyama za pua, lakini pia nyama za pua inaweza kupelekea kikohozi cha mara kwa mara.
Kwa sasa mzazi anajuaje ya kuwa mtoto wake ana nyama za pua ili aweze kupata matibabu? Dalili zipi akiziona?
Cha kwanza, mtoto anakuwa ana koroma, ana tatizo la kukoroma. Kwa anapokuwa amelala utasikia kwamba anazalisha sauti kubwa sana kuliko kawaida, kwa sababu zile tezi zinakuwa kubwa kiasi kwamba zimeziba nyuma ya pua. Kwa hiyo anapokuwa analala mtoto ana force, anakuwa ana force pumzi ipite puani, sehemu ambako kuna ukinzani. Kwa mwisho wa siku inatengeneza hiyo sauti ya kukoroma. Hiyo ni dalili ya kwanza kabisa. Dalili ya pili ni atakuwa anapumulia mdomo, muda wote atakuwa anapumulia mdomo. Na hiyo inakuja kwa sababu kumbuka, tezi zimekuwa kubwa, zimeziba nyuma ya pua. Kwa hiyo hewa inayopita puani inakuwa haitoshi. Kwa hiyo mtoto atafidia kwa kufungua mdomo. Kwa dalili ya pili atakuwa anapumulia mdomo muda wote. Dalili nyingine ni anakuwa anapata mafua yasiyoisha, mafua ya mara kwa mara. So unakuta mtoto anatiririkwa na kamasi muda wote, lakini pua zinakuwa zinaziba. Dalili zingine sasa ambazo zinahusika na masikio, kwa sababu masikio yanahusiana moja kwa moja na pua. Kwa hiyo labda niseme kwamba masikio yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Kwa sasa sikio la kati linawasiliana moja kwa moja na sehemu ya juu ya koo, au tunasema sehemu ya nyuma ya pua, kupitia mrija. Kuna mrija unaitwa Eustachian tube. Sasa Eustachian tube kazi yake ni kubalance pressure ya sikio la kati, lakini pia kutoa maji maji kwenye sikio la kati kuileta kwenye koo. Sasa sehemu ambayo inafungukia huu mrija ni kwamba uko karibu kabisa na hizo tezi za pua. Kwa hizo tezi za pua zinapokuwa zimevimba kiasi kwamba zinaziba huo mrija ambao unatoka kwenye sikio la kati, basi mtoto ataanza kupata maumivu ya masikio kutokana na kwamba masikio yanaanza kutengeneza maji. Kwa ataanza kupata maumivu ya masikio ama akapata usikivu ukaanza kupotea. Kwa mzazi anaweza kugundua kwamba mtoto wangu usikivu umepotea, lakini pia inaweza ikaenda ikawa mbaya zaidi, akawa anatoka usaha masikioni.
Unatumia vipimo gani kugundua kwamba sasa huyu kweli ana tatizo la nyama za pua apatiwe matibabu?
Cha kwanza ni kipimo cha x-ray ya kichwa. Kwa hiyo hichi ni kipimo ambacho kinafanywa kupitia pembeni. Kwa hiyo ni x-ray ambayo inapigwa kupitia pembeni, ambayo mwisho wa siku itatupa mtiririko wa njia ya hewa kuanzia nyuma ya pua mpaka chini, na itatuambia kwamba hizo tezi ni kubwa kiasi gani na zimeziba njia ya hewa kwa ukubwa upi. Lakini pia kuna vipimo vingine ambavyo vinafanyika vinaitwa vipimo vya endoscopy. So hivi vipimo ni vipimo vya kamera, kimsingi ni kamera ndogo ambazo zinapitia pua, zinaenda kabisa mpaka nyuma ya pua, zinaonyesha hizo tezi ziko ukubwa gani na zimeziba njia ya upumuaji kwa ukubwa upi.
Kwenye matibabu ni nyama zote za pua ambazo zinapotea zenyewe ama lazima zingine ziondolewe?
Kuna zile ambazo zinapotea zenyewe, lakini kuna zile ambazo zinakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tatizo inaweza likaja likawa la muda mfupi, kwamba mtoto anaweza kupata hizo dalili nilizozitaja kwa muda mfupi na zikapotea, na kuna mwingine zikawa zinakuja kwa vipindi vifupi za kujirudia, zinaitwa recurrent. Kwa unajikuta mtoto ndani ya miezi 6 amepata vipindi vifupi vifupi zaidi ya 4. Lakini sasa kuna wale ambao wanapata kwa muda mrefu, unakuta pua zimeziba kwa muda mrefu, lakini pia anakoroma kwa muda mrefu, anapumulia mdomo kwa muda mrefu, pia lakini sauti yake inabadilika, anaongelea puani. Kwa mtoto kama huyu sasa atashindwa kuongea baadhi ya maneno. Kuna baadhi ya consonant ambazo zinahitaji pua iwe wazi kusikika, Zitakuwa hazisikiki. Kwa mfano akisema mama itasikika kama baba, kwa sababu M inaongelewa puani. Sasa pua imeziba ita sound kama baba. Kwa hiyo matibabu ya hii shida yanategemea na ukubwa wa tatizo. Kwa zile ambazo zinakuja kwa muda mfupi, matibabu yake ni matibabu ya dawa. Kuna dawa za antibiotiki anapatiwa, lakini kuna dawa za tunasema za steroid, anakuwa vizuri. Lakini kwa wale ambao wanapata dalili za kujirudia rudia ama dalili za muda mrefu ama wamepata madhara yanayotokana na hizi tezi kuwa kubwa, sasa hawa wanakuwa wanahitaji huduma ya upasuaji ama tunasema ni operation ya kuziondoa hizi tezi ili kufungua njia ya hewa.
Wanasema kwamba hizi dawa za matone pia ni chanzo cha kuongeza nyama za pua. Ni ukweli kiasi gani?
Kimsingi haina ukweli, ni kwamba baadhi ya hizi dawa zinazotumika kwenye nyama za pua, moja ya madhara yake madogo ni kuleta pua kuziba kama zikitumika kwa muda mrefu. Lakini kama ikitumika kama daktari alivyoshauri, ni vigumu sana kuleta tena nyama za
Kuleta madhara hayo, kuleta nyama za pua. Kuna wale ambao wanafanyiwa operation, na kama tatizo lake limekuwa kubwa mpaka anafanyiwa operation, lakini akishafanyiwa zikitolewa, baada ya muda zinajirudia. Kwa nini zinajirudia?
Na labda niseme kwamba hizi tezi kimsingi operation yake huwa hatuzitoi zote, tunazitoa tu kama 75% hivi, kwa sababu kama nilivyosema hizi tezi zina kazi ya kinga ya mwili kwenye maeneo hayo. Kwa tunachofanya kwenye operation tunazitoa kama 75%, alafu hiyo iliyobaki inabaki pale. Sasa tatizo la kujirudia kwa hizi nyama linaweza likajitokeza kama visababishi bado vinaendelea. Kwa mfano watoto wenye wanaopata mzio wa pua ama allergy
Za mara kwa mara.
za mara kwa mara. So kwa watoto ambao wanapata mzio ama allergy ya pua, manake bado wanapata ile allergy ya kila siku. Kwa hiyo uwezekano wa zile tezi kuota tena unakuwa ni mkubwa. Kwa uwezekano wa kurudia upo. Na sababu ni hiyo kwamba kama bado anaendelea kupata maambukizi ya mara kwa mara, allergy, mzio wa pua, uwezekano wa kurudi unakuwa upo, lakini uwezekano sio mkubwa sana. Ni wachache sana ambao wanarudi kwamba hizo tezi zimekuwa tena.
Endapo itatokea mtoto hatopata matibabu sahihi, ni madhara gani mtoto atayapata?
Na kama hii shida ikikaa kwa muda mrefu bila kupatiwa matibabu, kuna madhara kadhaa ambayo yanaweza kujitokeza kwenye mwili wa mtoto. Cha kwanza kabisa, mtoto atakuwa na koroma kwa muda mrefu. Sasa hii kukoroma itamsababishia mtoto asiwe anapata usingizi wa kutosha. So atakuwa akilala anakuwa anaamka, atakuwa na vipindi vya kuamka vingi sana usiku kwa sababu ya kukosa hewa. Kwa hiyo maana yake itapelekea ukuaji wa mtoto uzorote. Kwa sababu kumbuka, wakati mtoto anapokuwa amelala ndio homoni ya ukuaji inazalishwa. Kwa hiyo kama mtoto anakosa hewa usiku ya kutosha, kwa anakuwa anaamka mara kwa mara, anakuwa ile homoni inakuwa inazalishwa kutosha, kwa ukuaji wake utazorota. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kwa wale watoto ambao wako chini ya wako kwenye kipindi cha kunyonya maziwa ya mama, kwa unyonyaji wake utakuwa sio mzuri, kwa sababu atakuwa ananyonya anaachia, kwa sababu kumbuka pua zimeziba. Kwa anapokuwa ananyonya anategemea pua kupumua. Sasa pua imeziba, kwa anakuwa ananyonya anaachia ili avute hewa, afa anaendelea kunyonya. So kufanya hivyo maana yake atakuwa apate maziwa ya kutosha ya mama, mwisho wa siku ukuaji unazorota. Hiyo ni moja. Lakini mbili, kama hizi tezi zikiendelea bila kupatiwa matibabu inaweza ikapelekea matatizo ya masikio. Usikivu unaweza ukashuka kutokana na nilivyosema kwamba maji masikio yanatengeneza maji, lakini pia anaweza akawa anapata maumivu ya masikio ama masikio kuwa kutoa usaha, inakuwa ya kujirudia rudia. Kwa mwisho wa siku usikivu wa mtoto utapungua sana na utazorota, na mwingine anaweza akapata shida ya usikivu kabisa. Kingine kitu ambacho kinaweza kupelekewa na hizo tezi ni kwamba inaweza kupelekea changamoto ya moyo kuwa mkubwa. Na hii inakuja kwamba mtoto anakuwa amekaa kipindi kirefu bila kupata hewa ya kutosha. Kwa kunakuwa kuna hewa ya carbon dioxide nyingi sana kwenye mfumo wake wa damu. Sasa hiyo inapelekea mishipa ambayo inapeleka damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu inakuwa midogo, ambayo sasa inasababisha kwamba moyo inabidi utumie nguvu sana kupeleka damu kwenye mapafu kupitia njia ambayo imekuwa ndogo.
Mwisho wa siku nyama za moyo za upande wa kulia zinakuwa kubwa kuliko kawaida.
Daktari, umezungumza mengi, lakini kuna swala zima la mtu anakuambia mtoto wangu amerithi tatizo hili, yaani kwamba sijui mjomba alikuwa na shida ya nyama za pua, sijui ndugu yake au mtoto wa kwanza alikuwa hivyo, anakuambia hiyo ipo kwenye familia. Inawezekana ikawa ni hivyo.
Na hapana, kurithi tatizo kwa nyama za pua kwa watoto haiwezekani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba mtu anaweza akarithi visababishi, ambao visababishi ni kama nilivyosema mwanzoni, ni kama vile tatizo la mzio ama tatizo la allergy ambao linarithiwa kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo inawezekana wazazi walikuwa na allergy, kwa mtoto amezaliwa nayo akarithi hiyo allergy. Kwa mwisho wa siku zile tezi zitakuwa kubwa kwa sababu ya kupata allergy ya mara kwa mara. Sasa hilo swali lako ni kwamba mtaani watu wanachanganya nyama za pua ambazo tunaziita ni polyps au nasal polyposis na tezi za nyuma ya pua. Ni vitu viwili tofauti. Hizi ambazo zinaongelewa ambazo unaweza ukazirithi ni kwamba unarithi visababishi ambavyo kama nilivyosema, lakini nyama zake zinakuwa ndani ya pua, sio nje ya, sio nyuma ya pua kama inatokea kwa watoto wadogo. Kwa vile vile mtu anaweza karithi visababishi, sio kurithi nyama za pua ama tezi za pua.
Daktari amezungumza mengi kuhusiana na swala zima la nyama za pua kwa watoto, lakini sasa hebu tukaitazame basi pua yenyewe inafananaje? Maana amezungumza kwamba nyama za pua ziko kwa ndani, zina kazi kadhaa kadhaa, ila kwa sasa tukaitazame pua yenyewe kwa undani kabisa inafananaje pamoja na kazi zake.
So hiki ni kipimo cha kamera ya pua ambayo tunakiita ni rigid nasopharyngoscope, ambacho huwa kinatumika kwa wagonjwa wenye changamoto mbalimbali za pua ikiwemo nyama za pua, lakini pia tezi za pua. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa mgonjwa wetu tutampulizia dawa ya ganzi puani kwa ajili ya kumfanya asipate maumivu yoyote wakati wa kipimo, lakini pia asipate discomfort. Kwa hiyo tunampulizia dawa ambayo kimsingi itakaa puani kwa dakika 2 mpaka 15. Kwa hiyo kamera ya pua yenyewe ndo hii hapa kama inavyoonekana, ikiwa na monitor yake pale. Kwa chochote ambacho kitaonekana ndani ya pua kitakuwa inaonekana kwenye skrini kama inavyoonekana pale. Kwa hapa ni sehemu ya mbele kabisa ya pua kama unaweza ukaona hivyo vinyweleo ambao tuliviongelea mwanzoni ambao vinaitwa vibrissae, ambao sasa kazi yake ni kuchuja taka zote ambazo zinazokuja na hewa wakati unapovuta pumzi. Kwa nyuma kidogo unaweza ukaona ni sehemu ya nyuma, ni sehemu ya pua ambayo ni upande wa kulia. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna vitu kama kwenye kuta pembeni, utaona vitu kama vinyama vimevimba. Hii ni sehemu ya kawaida ya pua. Unaweza ukaona hii hapo. Hiyo ndio tunaita ni turbinate ya chini au inferior turbinate. Kwa ni sehemu ya kawaida ya pua na sio nyama za pua. Kwa mbele kidogo kule unaweza ukaona kuna kama nyama nyingine imeonekana kwa mbele. Hii tunaita ni turbinate ya katikati au ni middle turbinate. Yenyewe pia ni sehemu ya pua vile vile. Kwa mpaka hapa tulipofikia pua yake haina changamoto yoyote inayoonekana. Kama tulivyozungumza kuhusiana na visababishi vya tezi za pua ama nyama za pua, kisababishi mojawapo ni swala la allergy au mzio wa pua tunasema. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya ili kuepuka tatizo la mzio wa pua ama allergy. Kitu cha kwanza kufanya kabisa kwanza ni kutambua ni kitu gani ambacho kinaleta allergy, kitu gani ambacho kinaleta reaction kwenye mwili wa mhusika, mwili wa mtoto. Kwa unatambua vipi sasa? Kuna vipimo ambavyo vinafanyika vya allergy, na hapa kwetu tunacho ambacho ni kipimo ambacho kinafanyika kujua kwamba mtu fulani ana allergy na kitu gani. Kwa sababu ukishatambua ni kitu gani ambacho kinakuletea shida kwenye mwili wako, ndio unaweka mikakati ya kukiepuka. Kwa mfano, watu wengi wanapata changamoto ya allergy na vumbi. Sasa kwenye changamoto ya vumbi, vitu vya kufanya kwanza ni kujiepusha na mazingira yote yenye vumbi.
Kwa mfano kama unafanya kazi kwenye maeneo ya vumbi na huwezi kuondoka hiyo eneo kwa sababu ndo kazi yako, inabidi kujikinga na vumbi, aidha kwa kuvaa barakoa ambayo haipitishi vumbi, ama kama unaweza uondoke hiyo sehemu ambayo ina vumbi au ubadilishe kazi kama inawezekana. Sasa kwa watoto wadogo inakuwa ni vigumu sana kuicontrol hii vumbi kwa sababu wanacheza kwenye mazingira kama hayo muda wote, inakuwa changamoto. Lakini kwa wazazi kitu ambacho wanaweza kufanya wakishagundua baada ya kipimo kujua kwamba huyu mtoto ana changamoto ya allergy ya vumbi, ni cha kwanza kabisa ni ku make sure kwamba nyumbani, ndani ya nyumba panakuwa pasafi, kusiwe na vumbi. Kwa usafi unatakiwa uwe wa kiwango cha juu, kwamba kusiwe na vumbi ndani. Kama ni kapeti inatakiwa inafanywa usafi mara kwa mara. Lakini pia kuna hizi feni zinapokuwa zinazunguka zinatimua vumbi ile dogo dogo sana lile ambalo likivutwa tu kwenye pua linaleta changamoto ya allergy. Kwa hiyo feni pia inabidi zifanyiwe usafi wa mara kwa mara. Lakini kwa wale ambao wanakuwa na mazulia ndani, ni kuhakikisha kwamba mazulia yanakuwa masafi, yanafanyiwa usafi wa mara kwa mara, na kama inakuwa ngumu, yale mazulia inabidi yatolewe chumbani au yatolewe yapelekwe sebuleni au yapelekwe nje kabisa. Kingine ni mashuka anayojifunika mtoto, sio? Inabidi yawe masafi pia, na mapazia yanayotumika kwenye chumba husika au kwenye nyumba husika inatakiwa inafanyiwa usafi wa mara kwa mara. Kingine ni kwamba kuna watu wengine wanapata mzio na viumbe ambao wanaishi nyumbani, paka, mbwa. Kuna watu wanaishi na mbwa na paka. So kuna watu wengine wanapata reaction na yale manyoya ya mbwa kwa mfano. Kwa kama ukishagundua kwamba yale manyoya ya mbwa au ya paka yanaleta changamoto, ni vizuri sasa kuangalia namna aidha ya kumuondoa mbwa, ama kama hawezi kumuondoa, manake huyo mbwa sasa anatakiwa asiwe anakutana mara kwa mara na mtoto mwenye changamoto hiyo ya allergy.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada. Leo hii tulikuwa tukizungumzia suala zima la nyama za pua kwa watoto, na tulikuwa naye daktari bingwa wa masikio, pua na koo, Dr. Focus Cyprian, ambaye yeye anapatikana Qualitas Hospital ambayo ipo Kigamboni, karibu kabisa na mtaa wa Chagani. Yeye ametufahamisha mengi kuwa endapo utaona basi mwanao ana mafua ya mara kwa mara, maambukizi ya mara kwa mara katika mfumo wa hewa, lakini pia anakoroma wakati wote anapolala, lakini pia anakosa utulivu, anakosa usingizi pale anapolala na vitu vingine vyote vinavyohusiana na swala zima la mfumo wa hewa, basi uende hospitalini mapema, unaweza kupata tiba sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia utafanya uchunguzi kujua kuwa aidha na tatizo la nyama za pua wamfanyie matibabu ama na tatizo lingine aweze kupatiwa matibabu. Daktari pia amezungumza endapo mtoto wako pia ana tabia pia ya kukojoa kitandani, inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya nyama za pua, na mbaya zaidi ni kwamba tatizo la nyama za pua linaweza kusababisha mtoto akapata shida katika moyo. Mpaka wiki ijayo, jina langu ni Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.